Hello, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nitaanza kwa kujitambulisha. Mimi ndio msichana mkubwa wa Zablon Obadia Kisanji, lakini pia kwa neema zake Mwenyezi Mungu ameniongeza cheo, naitwa Mrs. Mwaki. Kwa hivyo nitamwalika, na pamoja tumebarikiwa na wajukuu wawili ambao ni wa baba Isaac na Zoe, lakini ningeita mume wangu kwanza akuja aseme jambo.
Ribugana bwami n'abasomi bose mbachiriza muri Yesu. Mwami Yesu izomye. Mwami Yesu izomye. Mi nafurahi kuwa hapa siku ya leo. Ni siku ya mwisho ya kumsikiliza baba yetu. Baba yetu alikuwa mtu mzuri sana. Kila wakati nikikuja hapa alikuwa ananikaribisha vizuri, ananiambia mtoto wangu, karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani. Kwa hivyo alikuwa mzee mwenye mawaidha, alikuwa anatupea wasia. Hata tukija hapa nyumbani tulikuwa najihisi kwamba tuko na baba. Kwangu mahali mimi sina baba na mama wenye walinizaa, lakini nikija hapa bado nilikuwa nasikia niko nyumbani. Kwa hivyo tumepoteza sana na tunaomba Mungu aweze kutushika mkanda, manake ni safari ya kila mmoja. Kama mke wangu alivyosema, my beautiful wife here, wakati nilikuja mara ya kwanza hapa alinikaribisha na kanipea msichana wake mzuri, na amenipea kijana hapa na msichana. Sasa huyu ni babangu ambaye alienda, lakini sasa kuna baba sasa na, nikiwa naye najisikia niko sawa, na pia niko na mama. Kwa hivyo mi nikiwa kwa hii familia najisikia niko huru kabisa. Kwa hivyo sitakutaka kusema mambo mengi, ila tumehuzunika na tunaomba Mungu aweze kutufariji na aweze kufariji mama pia. Kwa wale ambao wamenisikiza, Mungu awabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inasema katika kila jambo tumshukuru Mungu. Kwa hivyo mimi niko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu Biblia pia inatuambia nyakati zote ni zake na sisi hatujui wakati wetu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa miaka ambayo alipatia dad. Vile dada yangu amesema, baba yangu angetuacha mapema. 1995 kama nikikosea 1994 ikiisha, baba yetu alikuwa na kazi kubwa huko Nairobi na alikuwa anatuangalia vizuri. Wakati huo nikikumbuka, tulikuwa wale, wakati huo tulikuwa sisi. Akapata ajali, akapoteza mkono wake wa right na akapoteza pia kazi, lakini Mungu hakumchukua, bado alimuacha. Tulikuwa bado tuko wadogo. Hao ndugu zangu huyu ambao unaona watatu hivi hawajaiona babangu na mikono yake mbili, lakini mimi na ndugu yangu hapa na huyu dada yangu tulikuwa na bahati tukamwona na mikono yake mbili. Kwa hivyo baba yetu alirudi nyumbani. Nakumbuka nilikuwa mdogo, lakini ningeshikashika maneno. Tulianza kustruggle, ikabidi mama atafute venye familia itasimama, na mama yetu akajitia nguvu. Alikuwa amezoea kuletewa, lakini ilibidi sasa aanze. Baba amerudi nyumbani, amepoteza mkono na baada ya kudepressed, amepoteza kazi, atafanya aje familia isonge? Watoto bado ni wadogo. Mama akasimama akajitia nguvu, akatafuta kazi humuhumu. Tukasonga tukasonga, nami nikaona baba yetu venye anajitia nguvu pia, hakuonyesha unyonge, alisimama pamoja nasi. Tumesoma, tumesonga, Mungu ametubariki, hatuwezi lalamika, tunashukuru Mungu kwa sababu kila Mungu ako na mipango yake. Sasa hii August nilikuwa nyumbani. Baada ya kupata mtoto wangu second born, tukapanga na mume wangu, nikamwambia natamani niende nyumbani kwa sababu nilikuwa nimechukua muda kidogo. Mwisho nilikuwa hapa 2022, 2023 tulikuwa tuna relocate, sasa singekuja. 2024 nikawa na mimba ya mtoto wangu, singekuja bado. Hii 2025 tukapanga, nikamwambia ama niende December, akasema hapana, December kuna kuanga na jam na watoto, wacha tupange tuende saa hii. Hatukuwa na pesa vizuri, lakini mume wangu namshukuru kwa sababu amekuwa akinisupport.
Kama tuko na jambo huku kwetu, anasimama ndani, haniachii tu asema "Ah, huko ni kwenu." Amesimama na akaniambia basi wacha tujipange, tupeleke mtoto afike kwao na hapo Lisengeli. In-laws zangu hai, asanteni sana kwa kufika, mmefika wengi, mmetutia nguvu, asanteni sana. Tukapeleka mtoto, akaniambia sasa tupange upeleke mtoto pia wazazi wako waende wakamuone. Nikakuja, babangu akafurahia, nikamwambia msichana anaitwa Msimbi, babangu akafurahia, tukaonana na yeye na tulikuwa na Mary Athlete ako hapo karibu, Shem akakuja, tukakaa nyumbani. Samson pia anafanya business, tukakuja. Nakumbuka hiyo siku tulikaa sitting room, brother yetu first born alikuwa, tukapiga story, tukaongea mambo ya Biblia, tukaongea mambo ya dunia. Baba yetu hapa anatusikiza tu, tumekaa sitting room, yeye amekaa kwa varanda, tuko na mama sitting room, tukapiga story hii August tu. Ai, baba yetu akasema hapana, mwenderani, imekuwa usiku, hiyo story yenu mpunguze, mtapiga siku ingine. Mwenderani aende, wakulala walale, mtapiga siku ingine. Tukaenda tukalala, tukakaa kidogo. Nilikuwa nimekaa hapo nje. Babangu kuna pesa, kulikuwa na wafanyikazi, kuna pesa alikuwa anataka atume mahali, alikuwa anataka withdraw, akakuja akapata M-Pesa imefungwa. Akaambia sister yangu, Mary, hambongonye kutuma sendi. My sister ako, si mnasikia venye anaongea. Akamwambia daddy, mimi najua pin namba yako. Umeweka pin namba yako mwaka ulizaliwa 1947. Babangu akaniambia, Josephine, unajua nimeturn 78 years. Juzi tu sister yako aliniletea keki na mimi nikafurahi. Babangu alikuwa tu pale anasimai. Nikamwambia daddy, na uko very strong. Nilikuwa namwambia uko very strong, ndani yangu najiambia na Mungu simsaidia na hiyo grace. Hata mimi nikifika 78 nikuwe hivyo strong. Kumbe ilikuwa babangu alikuwa ananiaga. Sikuwa najua alikuwa ananiaga. So tukafurahia, tukapanga siku ya kurudi. Nikakuja na mume wangu nikamwambia, umeona venye babangu alikuwa na furaha? Akaniambia nimemuona. Ni imagine ameturn 78. Kwa hakika hakuna siku nilifikiria kwamba unajua mtu akiturn 78 unaweza sikia anaweza kuwa na uoga kwamba anaenda. Lakini babangu hakuwa na uoga. Ni miaka tu alikuwa nayo, lakini nguvu. Kwa wana wanamjua, babangu hakuwa anatembea polepole. Na huo mkono wake alikuwa anatembea tu haraka haraka. Kumbe ilikuwa baya. Kama kuna wakati nilifikiria babangu hata niacha ni wakati huu, kwa sababu nilimpata ako na nguvu, ako na furaha, lakini kumbe ilikuwa hiyo ni baya. So nikakaa kidogo kidogo, mimi sijaisikia babangu ako na ugonjwa. Niliandikiwa tu text, daddy ni mgonjwa sana. Nikajiuliza mgonjwa sana, kwani shida ni nini? Nikasema wacha nipigie mam juu ako karibu. Kupigia mam, simu yake haikushikwa. Kidogo kidogo brother yangu akashika. Lakini kwa background nasikia kama kelele za kulia. Nikamuuliza ni nini mbaya? Brother yangu akaniambia, wewe jitie nguvu, tunaenda hospitali. Nikamuuliza nataka kujua ni nini mbaya. Akaniambia hapana, wacha tuende hospitali. Mimi nikakaa, lakini instincts zilikuwa zishaanza kuniambia hapa ni kama mama hajaongea na sijaambiwa nini mbaya, naambia tuende hospitali. Daddy nimemwacha juzi alikuwa mzima. Akaenda hospitali, baada ya kama 2 hours nikapata ripoti. Brother yangu akaniambia, Josephine, tujitie tu nguvu, daddy hayuko. Nikakaa nikasema, brother yangu huyu first born amekuwa nje for a very long time, na hakika imekuwa maombi yetu sote. Nakumbuka hata mimi nilikuwa naomba, naambia Mungu surudishe brother yetu nyumbani, na Mungu alikuwa amenirudisha. Na venye alirudi, babangu alikuwa na yani amani, akafurahia. Ile Biblia inasema hiyo furaha ya prodigal son. Babangu alikuwa na furaha, hata kutaka kujua alikuwa wapi, bora yeye amerudi nyumbani. Nikaenda church yenye nahubiri, nikashukuru Mungu, nikasema venye brother yangu amerudi nyumbani, kwa sababu nilikuwa nasikia mamangu akinipigia simu akiniambia nimeomba, kwa nini sasa Mungu atendi? Na brother yangu alikuwa amerudi. Sasa alikuwa amerudi, tumefurahia, jamii imekuwa pamoja, baba naye akaenda. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baba ameenda, akaacha familia, tuko pamoja, tuko na amani, hakuna mgawanyiko. Na wacha nishukuru hapa familia kubwa ya za Kisanjis, kuanzia our uncle Lukalo, our aunt, our uncle Nation, our cousins, Tumesimama pamoja. Hakika Mungu atubariki, tuendelee kuwa pamoja hivi. Na wacha niseme niachilie dad aende kwa amani, kwa sababu baba yetu amekuwa mtu wa amani, hajakuwa mtu wa kutaka mali mingi. Nakumbuka wakati nilimwambia dad, bado baba yabenya base morome mangana ke bukwi nambola Josephine muje mwikare chamuhuliza kuza inze mbitakuda. Na kweli tulikaa na mume wangu akaongea akaongea, nikamsikiza. Haya, nikamwambia ni sawa, kwa sababu yeye tunataka ni amani. Nikaambia babangu, babangu akasema sawa, burai niba mbuzirizani ndio na mko na amani, mimi nze mbitakuda, nitaambia your uncle tujitayarishe twende. Na babangu hajawahi kuchukua, licha ya kuwa hakukuwa ile wealth, lakini hajawahi kuwa mtu wa tamaa, alikuwa anatosheka na yenye ako nayo. Hajawahi tufananisha na watu wengine ati kwa nini nyinyi hamfanyi, kwa nini nyinyi hamfanyi. Baba yetu amekuwa kututia nguvu, amekuwa anaongea, haongei mambo mengi, kama ni mambo mengi ni story, lakini tuko ya kuencourage, anakuencourage, anakuambia Josephine utaenda moyo mba mangana gamagabeho. Na nashukuru Mungu kwa huo muda alimpatia. 78 inaweza kaa miaka mingi, lakini mimi nilikuwa nataka niendelee kukaa na dad kwa sababu ndio wakati Mungu alikuwa ametubariki nasi tukasema wacha tukumbuke pia wazazi, lakini Mungu amemchukua. Lakini kwa yote Biblia inasema kila Mungu ako na mipango na kila jambo. Kabla hajatuweka katika matumbo ya wazazi wetu, tayari alikuwa ameshapanga kila kitu. Na kama hakumchukua wakati huo wa accident, wakati tulimhitaji zaidi, amemchukua sasa hivi wakati tumekuwa kidogo wakubwa, ndio tutammiss. Lakini sasa hiyo ni hali ya maisha. Itafika wakati pia, wakati wa mwingine ikifika tena anaenda. Tunajitia nguvu tukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na bado tuko na mama, bado tuko na our uncles, our aunties ambao bado tuko nao. Tukiwa na jambo tutawaendea. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Alafu pastor, ningependa kukuomba, kuna washirika wangu wametoka Mihango PAG Nairobi mahali tunashiriki, na pia kuna Lusengeli Support Group ambao wametusaidia sana. Ningependa wapatie tu time waseme jambo kidogo.
They just wave. Wasimamisha wa wave tu saizi, hakuna wakati mwingine.
Lusengeli Support Group. Ndio huyo hapa. Asanteni sana kwa kufika.
Thank you.
Alafu Mihango PAG, pastor wacha tu akuje aseme jambo.
Mtu mmoja haina shida.
Sawa sawa.
Asante.
Na Lusengeli akuje aseme tu jambo moja.
Walusengeli mtu mmoja, wa kanisani kule Nairobi pia mtu mmoja.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Gideon Osiako kutoka Mihango PAG, chini ya Embakasi PAG. Mfarijike katika Yesu. Asante. Wale wengine just wave, kuna wengine pale nje. Mungu awabariki.
Thank you.
Madhabahu ya PAG, waumini wote mrembe bosi. Mimi kwa niaba ya Lusengeli Support Group tumeleta rambirambi zetu kusema pole kwa jamii. Tumekuja hapa kwa niaba ya Josephine Anjiko, tukiwa huko nyumbani, anakaa na sisi pamoja vizuri kwa vyama, kwa vikundi na kwa maendeleo. Wana LSG wako hapa wengi wamewevu. Chenye tumesema tu mfarijike katika Bwana. Mimi ni treasurer wa hiyo group, naitwa Isagide. Mbarikiwe.
Ni hayo tu, Mungu atubariki sote.